Chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT kimeweka wazi kwamba kimetuma barua kwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC na lengo la kuwepo na mazungumzo ili kuangazia baadhi ya matatizo ambayo yamekuwa yakiwakumba walimu na haswa swala la vyeo pamoja na mishahara. Robert Malala ambaye ni mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Busia anaikamilisha ino taarifa.
Naibu katibu wa KNUT Hesbon Otieno amesema kwa hatua bunge la kitaifa kuingilia kati na kutupilia mbali notisi ya tume ya kudhibiti mishahara nchini SRC kupiga marufuku nyongeza za mishahara kwa wafanyikazi wa umma ni afueni kwa walimu. Akiongea katika kijiji cha Mluhonene ubunge la Funyula kaunti ya Busia wakati wa hafla ya kutoa shukurani kwa ushindi wa mwenyekiti wa KNUT tawi la Busia Justin Majale, Otieno ameelezea kufurahia na hatua hazina kuu ya kitaifa kutenga fedha za kuongeza walimu madaraka mbali na mishahara.
The SRC had talked about non-monetary increment in terms of salary for the next 2 years. But the parliament also intervened and that legal notice was suspended. It is even good that the other day we saw that in the Treasury they have allocated some money to the Teacher Service Commission, and this money, part of it will be used to promote teachers. A CBA is never complete without salary component.
Otieno ameongeza kuwa tayari wameandika barua ya maombi kwa tume ya kuajiri walimu TSC ili kufanya mkutano na chama hicho na kujadili jinsi ya kuwezesha walimu kupata mishahara na vyeo ipasavyo.
So we have already seen the signals. We have already written to the Teacher Service Commission requesting for a meeting with them so that we can see these monies that have been allocated to the Teacher Service Commission. How are we going to expend that bit that touches on salaries? So teachers, we are telling you it is an issue that we have handled as KNUT. We have already written to TSC, and we want to discuss that so that walimu can go smiling to the banks. Is that not what the teachers want? Yes, the teachers can go smiling to the bank.
Wakati huo huo, kiongozi huyo ametoa changamoto kwa wazazi kufuatilia mienendo ya watoto wao ili kukabiliana na ongezeko la utovu wa nidhamu shuleni.
Watoto wetu wakija likizo nyumbani, wacha tuzungumze nao. Kama wazazi lazima tujue jinsi ya kusemezana na watoto wetu, jinsi kuwaelekeza vizuri. Siku hizi hata kama wazazi hatupeleki watoto kanisani wala misikitini, tunawaweka nyumbani. Wacha tuwakuze watoto ambao wako holistic, ambao wanajua mambo ambayo yana madhara. Kuwa ukichoma shule unachoma mali yako, unachoma wanafunzi wenzako. Mwalimu hawezi kuchapa mtoto shuleni kwa sababu corporal punishment ilikuwa abolished.
Usemi huo umeungwa mkono na mwenyekiti wa kitaifa wa KNUT John Wesonga na mwenyekiti wa chama hicho tawi la Busia Justin Majale.
Wazazi, mtusaidie nidhamu ya watoto. Watoto hao wanafanya vitu vibaya, na hakuna mtu mmoja hapa mwenye anaweza kugombana na kugeuza maneno yenye iko kwa Biblia. Biblia inasema spare the rod and spoil the child. That's the sum total. Spare the rod and spoil what? The child. Hii sisemi kama mwenyekiti wa KNUT, nasema kama mzazi. Hayo ndio maoni yangu. Spare the rod and spoil what? The child. Tangu tutoe kiboko kwa shule na unadu hauna cha kudu, kwa maana anaambiwa kwa shule watoto hata wanapiga walimu. Hatuna utadu.
Ili tupate suluhisho kwa walimu. Mimi nina furaha sana ninapoona walimu wana furaha. Kuna mambo ambayo serikali imegusia walimu na tuna macho na tunatazama. Mimi najua na nina hakika ya kwamba viongozi wale ambao wako hapa wa National Office KNUT watatusaidia.
Robert Malala, Nyota Wikendi, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert kwa kuisoma taarifa hiyo. Mtazamaji.